Ni siku aliyoifanya Bwana wa majeshi, ni siku ya utukufu, ni siku ya heshima, ni siku ya mamlaka, ni siku ya Mungu wetu, Mungu muumba mbingu na nchi, ni siku ya kumtukuza Bwana wa majeshi. Hakika wema wa Mungu umetufunika katika maisha yetu. Tunauona ukuu wa Mungu na mamlaka zake na neema yake na ufalme wake unaitawala vizazi na vizazi. Ukisoma kitabu cha Hesabu unaona wana wa Israeli wakati wanatoka katika nchi ya Misri wanakwenda katika nchi ya ahadi, lakini ilikuwa ni safari ambayo ilikuwa na vikwazo vingi, kwa sababu Moses alikuwa anaongoza watu wasiokuwa na ufahamu juu ya Mungu wao.
Yes, Bwana.
Kwa mara nyingi walikuwa ni watu wa kujaribu nafsi zao, maana Musa wakati kaenda Sinai mlimani kumwomba Mungu, anarudi anakuta wana wa Israeli wametengeneza ndama. Ndipo mtumishi wa Mungu Moses akazivunja zile mbao zilizopewa na Mungu za agano, ndipo akabomoka, akaomba rehema, akaomba toba juu ya taifa la Israeli. Mungu akawarehemu. Lakini kwa sababu haya yote yalitokea kwa sababu wana wa Israeli walikuwa hawana maarifa ya Mungu ndani yao. Kwa hiyo ukitaka udumishe ushirika na Mungu, ukae katika ile kweli ya Mungu, utembee katika neema ya Mungu. Lakini baadaye unaona alipoomba rehema Moses, walipofika Refidimu, ndipo Moses akaomba kwa Baba akasema, tunaomba uwepo wako uende nasi. Unaona Baba akatoa uwepo wake, mchana wakatembea kwa wingu na usiku kwa nguzo ya moto. Kwa hiyo ni ishara kwamba Mungu ukikaa katika yale maisha ya Mungu ya uhalisia, ukadumisha ushirika na Mungu, Mungu atajidhihirisha kwako katika maisha ya utukufu wake. Kwa hiyo mwana wa Mungu, dumisha ushirika na Mungu, kaa katika ile kweli ya Mungu, utamwona Mungu akikupigania kwa neema na kwa utukufu wake. Kwa maana ukitembea ndani ya neema ya Kristo Yesu, utaona mkono wa Mungu ukisimama ndani ya maisha yako. Barikiwa sana, kaa katika ile neema na siri za ufalme. Matendo makuu ya Mungu yatajifunua kwako kwa mapenzi yako. Hakika leo ni siku aliyefanya Bwana wa majeshi kwa utukufu wake. Amen.